Kutokea Mahakama Kuu ya Tanzania Division ya makosa ya rushwa na uhujumu uchumi, mahakama hiyo kwa siku ya leo imetoa uamuzi juu ya madai yaliyotolewa na mwenyekiti wa Chadema Freeman Aikaeli Mbowe pamoja na wenzake watatu ya kwamba wamenyimwa haki ya kula kwa zaidi ya miezi mitano. Mbali na Mbowe, washtakiwa wengine katika kesi hiyo ni waliokuwa makomando wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ, Alfani Bwire Hassan, Adam Kasekwa na Mohamed Abdullahi Lingwenya. Uamuzi huo umetolewa leo na Jaji Joachim Tiganga ambaye anasikiliza kesi hiyo nambari 16 ya mwaka 2021 ambayo ipo katika hatua ya ushahidi, ambapo muda mfupi baada ya kumaliza kikao na mawakili wa pande zote, Mbowe pamoja na maafisa wa magereza kilichojadili muafaka wa swala hilo. Hata hivyo, Jaji Tiganga kueleza maamuzi hayo baada ya kurejea mahakamani ambapo alitokea ofisini kwake walipofanya kikao hicho. Katika nukuu yake, Jaji Tiganga amesema kwamba muda mfupi uliopita mshtakiwa namba 4 alileta hoja ambayo busara za mahakama ilionyesha kwamba tulijadili ili kulitafutia ufumbuzi huko ofisini, na tuliitana tukashirikiana wadau wote wanaohusika na kile ambacho alizungumza na kuna maamuzi ambayo tumeafikia. Jaji Tiganga alimuuliza Mbowe kama ana la kusema juu ya maazimio aliyofikia katika kikao hicho, ambapo baada ya kumshirikisha mwenyewe na akawa sehemu ya mchakato ya namna ya kushughulikia na lalamiko ambalo amelileta mahakamani kwa namna ambavyo tumelishughulikia, na wewe kama una la kusema au umeridhika na tulivyofikia. Amebainisha hayo Jaji Tiganga. Mbowe amedai ya kwamba yeye na wenzake wako tayari kuendelea kusikiliza kesi hiyo wakati suala lao linashughulikiwa kwa ajili ya kupatiwa ufumbuzi. Katika nukuu yake, Mbowe amesema kwamba sisi tuko tayari pamoja na kwamba tuna njaa, nguvu ya kusikiliza kesi tunayo. Tunatambua hili swala ni mchakato na itahusisha idara nyingine ambazo haziko hapa. Aidha, Mbowe akaongezea kwamba amewaomba radhi mawakili wa pande zote mbili kwa kuchukua hatua hiyo pasina kuwaeleza, akidai ya kwamba alifanya hivyo ili kulipa uzito swala hilo kwa ajili ya kutafutiwa ufumbuzi. Katika nukuu yake, Mbowe amebainisha kwamba Mheshimiwa Jaji, nashukuru sana kwamba ulinipa nafasi ya kuwasilisha hoja yangu japo ilikuwa ni nje ya utaratibu na nililazimika kufanya hivyo ili kuipa uzito wa hoja yenyewe. Kwa upande wetu washtakiwa wanne, baada ya uvumilivu wa muda mrefu sana, tukaona pengine tukifanya shortcut hiyo itashughulikiwa haraka, ameelezayo Mbowe. Sikuwashirikisha mawakili wetu si kwa nia yoyote mbaya ya kupeleka hoja kwa kasi zaidi. Naomba radhi sana. Pia nashukuru jaji, umeweza kutenga muda wa kulijadili jambo hili. Wewe na uongozi wa Mahakama Kuu, kwa kweli nimeshirikishwa na nimeridhika kwa yale yaliyotokea kwenye kikao na hatua iliyopangwa kufanywa ili kutafuta ufumbuzi na mwafaka wa jambo hili. Mbowe na wenzake walifikishwa mahakamani hapo mwanzoni mwa Septemba mwaka 2021 ambapo akiwa anakabiliwa na mashtaka 6 ikiwemo ugaidi na tuhuma za uhujumu uchumi. Mwanasiasa huyo pamoja na washtakiwa wenzake wako mahabusu ya gereza la Ukonga jijini Dar es Salaam, ambapo Kasekwa akiwa gereza la Segerea jijini Dar es Salaam. Katika kesi yao, miongoni mwa mashtaka yanayowakabili ni kukutwa na sare za JWTZ na Jeshi la Kujenga Taifa JKT kinyume cha sheria ambalo linamkabili Bwire peke yake, shtaka la kukutwa na silaha kinyume na sheria linalomkabili Kasekwa peke yake, na shtaka la kutoa shilingi 699,000 kwa ajili ya kufadhili vitendo vya ugaidi ambalo linamkabili Mbowe peke yake, ambapo anadaiwa kutenda makosa hayo kati ya Julai na Agosti ya mwaka 2020 kwa lengo la kuzua taharuki kwa jamii na kuifanya nchi isitawalike.